Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ambayo kwamba watu watakapokuwa wamesimama mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala, wanasubiri kuhesabiwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, kila mmoja akilia nafsi nafsi nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Tizama ni amali gani ambayo kwamba Allah atakuwa wa kwanza kuhesabu. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu as-salah, kitu cha kwanza Mola atakachotizama ni as-salah. Swala, swala, swala. Mola atatizama swala yako, tena swala iwe imekamilika bihaiatiha wa abadhiha wa sunaniha wa arkaniha. Ikitimia swala, basi hapo Mungu asitizame amali zingine. Swala ikiswihi, amali zingine zimeswihi. Lakini elewa, swala ndo amali ya kwanza itakayotizama. Je, wewe ambaye kwamba huswali, ni amali gani ya kwanza itatizama ikiwa huna swala? Je, ambaye kwamba unachezea swala, ni amali gani ambayo kwamba itaanzwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuhesabu? Mtume akamaliza maneno akasema, fa in salahat faqad aflaha wa anjaha, ikiswilihi ikawa sawa, huyo mtu hakika amefaulu na amefuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in fasadat, na lau swala itapatikana imeharibika, labda hauna kabisa, faqad khaba wa khasara, wewe umepita patupu na umepata hasara. Ndugu yangu, tujihimize swala, swala, swala. Watoto, mama zetu, madada zetu, ndugu zetu, swala, as-swala, as-swala. Wabillahi tawfiq.